Karibu Tuzo Online.
Kutaja majina ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kama ambavyo msemaji hapa akasema, najiandaa kwa ajili ya qualifier AFCON 2025. Kikosi kitakuwa na wachezaji 23 kwenye mechi zetu mbili. Itacheza mechi ya kwanza na Ethiopia tarehe 4 Dar es Salaam, na mechi ya pili itacheza na Guinea. Nafikiri itakuwa itacheza Cote d'Ivoire. Ali Salum Simba, Abdultwalib Msheli Yanga, Yona Amos Pamba, Lusajo Mwaikenda Azam, Nathali Chilambo Azam, Mohamed Hussein Simba, Dickson Job Yanga, Pascal Msindo Azam, Ibrahim Hamad Yanga, Bakari Nondo Yanga, Nickson Kibabage Yanga, Abdulmalik Zakaria Mashujaa, Adolf Mtasingwa Azam, Himid Mao Talal El Geish Misri, Novatius Dismas Göztepe Turuki, Mudathir Yahya Yanga Africa, Hussein Simfuko Coastal Union, Edwin Balua Simba, Faisal Salim Azam, Waziri Junior Dodoma Jiji, Christian Kachwele Vancouver Canada, Clement Mzize Yanga Africa na Ade Josian, huyu anatoka katika kituo cha TFF TDC under 17. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 8, tarehe 28. Okay. Kwanza lengo letu kama technical bench kuhakikisha kwamba tuna participate na tunapata kushiriki kwenye 2025 ili kwa tunataka consistency. AFCON iliyopita 25 na 27 ambayo itakuwa inafanyika. Kwa hivyo mission yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda. Sasa of course tarehe 4 ipo karibu, lakini kwenye national team unahitaji ujipange tu kwa vote vile itakavyokuwa, sio kwa sababu unaendana na CAF au FIFA ambazo wanapanga tarehe zao. Nimesema Fadeti iko kwenye tarehe 2, si ndio? Kwa hivyo hakuna jinsi. Mimi naamini tukiingia kampeni kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hapo hapa, hata ligi yetu tarehe 29 Yanga anaweza kule, changamoto nyingine. Na hiyo ndo mara nyingi kwenye national team uzi manage na usiweze changamoto inatosha, sio? Kupata siku 5 6 kwa national team, that is fine. Ukitembea hata nje wapo na hapa Tanzania yenyewe wapo. Tunaweza nikikufungulia naweza kuwataja 60 hapa naweza kafika, sio? Very talented, sio? Ni swala la muda tu. Lakini wazungumzia kuhusu wachezaji ambao wako nje mara nyingi ambao tuliwaita kwenye AFCON iliyopita tulikuwa tuna muda mrefu wa kuandaa timu, sio? Kwa hiyo tujaribu kuwa na jicho pana la kuangalia wachezaji ambao wanacheza katika nje. Tuliamini kwamba wanaweza akatusaidia kiasi fulani, lakini to be honest, wachezaji most of the player ambao wamekuja kwenye ligi ndogo ambao hawawezi kutufidi chochote, sio? Kwa hivyo tunajaribu kuangalia tena na naamini tutaweza kuwatumia. Of course tukipata mechi nyingi za kirafiki tunaweza tukawaita. Ni potential player, wanataka muda kusema ukweli, sio? Sasa hizi mechi za kusema katika vyombo tofauti vya habari, ili tushiriki AFCON, ili tuende AFCON tupate finali za AFCON, tunahitaji kupata qualities player ambao kule tunaanza nao hapa, sio? Kwa hivyo ni wachezaji ambao wazuri wanataka muda, lakini nafikiri tunaenda nao vizuri, tunaenda nao vizuri time wanaweza kuja. Bado ni wachezaji wetu, bado ni wa Tanzania na bado wanacheza mpira, sio? Kwa hivyo ni swala la muda nafikiri. Dickson Job mchezaji wa timu ya taifa, hata kwenye press nyingi ambayo nimeongea zilikuwa zinazungumzia hivyo. Kwa hivyo amerudi kwenye timu ya taifa baada ya of course cha kwanza performance kuimprove performance yake. So, naona iko vizuri ukilinganisha hii rotation kwenye pre-season mpaka sasa hivi anacheza vizuri, sio? Kwa hivyo hilo nafikiri kitu kikubwa ndio hicho, tumezingatia performance yake kuliko kitu kingine chochote kile. Na ukiangalia mambo ambayo yalitokezea nyuma huko, mimi nafikiri tusi discuss kwa sababu nilisema kama ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo Performance ikiwa nzuri unarudi tu kwenye timu ya taifa, sio kwa yeye, kwa mwingine yoyote. Okay, nafikiri masuala yake mawili. La kwanza anauliza kuhusu kapteni wa timu Samatta, bado ni mchezaji wa na wapi na kwa wakati sahihi na nani unataka kucheza kwa Samatta. Last time Samatta hakuwa hapo katika kikosi kilichopita Zambia, lakini na nimeongea naye kwa muda mrefu tu na nafika pahala pazuri. Kulikuwa kuna changamoto Samatta mhitaji kuja kwenye basi kwamba yupo na hata kuhusu national team ni consistent, inategemea baadaye naiandaa vipi na jaribu kuangalia kwa timu nyingi PC ile performance nzuri. So, ukiangalia some players kwa hiyo unaanza kuuliza nani hayumo, nani hayumo, lakini research nani anaweza go back to andaa FIFA window na tarehe 2 mpaka tarehe 4 ndani kuna wachezaji ambao kwa ukilinganisha ambao tayari wanaweza kucheza, wako tayari ya kucheza. Kwa hivyo kwa hizi mechi mbili kuna timu nyingine hata hazijacheza katika ligi. Kwa hivyo tumejaribu kuhakikisha wale watakuwa wako vizuri kwa ajili ya hizi mechi, na ndio tumejaribu kwa wachezaji, na naamini tuna kikosi kizuri kwa sasa. Mmemfuatilia yuko wapi? Ningependa kuona swala wapi kwanza. Simon ni mchezaji wa national team, senior players. Na yeye pia nimekaa naye, lakini nafikiri ana masuala yake ya kujiunga na timu ambayo anataka kujiunga sasa hivi. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri ni tunamhitaji kwa kiasi fulani, lakini kama unakuwa haujawa na timu ya kucheza, maana yake kutakuwa kuna changamoto. Kwa kucheza consistency yake anaweza akaja. Kwa sasa hivi acha tuone anamalizana vipi, kwa sababu huwezi kumuita mchezaji hapa bado anafikiria mikataba kwa national team. So pia nzuri tutamuita kwa mechi.
Nyingine.